Mtazamaji wa Simamia TV, bwana karibu katika kipindi cha michezo. Upo nami Mwafrika, nyuma kamera ipo Uncle G. Hapa pembeni yangu kuna mashabiki, lakini kubwa zaidi wanayanga wana furaha, tabasamu tele. Sasa nataka kuzungumza kwanza na shabiki, ataniambia ni shabiki wa timu gani. Mambo vipi?
Shwari kaka.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Young Africa.
Yanga.
Young Africa.
Unaona unaongea na tabasamu tele.
Young Africa ndio kila kitu.
Safi.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Asifeti Moseu.
Wewe mshabiki wa timu gani?
Mimi mnyama.
Mnyama. Mbona tabasamu lako halifanani na huyo?
Mnyama. Sasa mimi sio kinyonge, mimi najiamini kwa sababu ukimkimbiza mtu anatakiwa umsifie na kukimbiza. Akishinda lazima nisifie mimi nilikuwa namkimbiza sasa.
Kwa upande wa mmefika hatua ya robo finali na ndo mmeishia hapo klabu bingwa, labda wewe kama shabiki umeridhika?
Mimi nimeridhika kwa sababu wale jamaa wenyewe tuwatoa machozi, wewe mwenyewe uliona. Warabu walilia, walihaha, walisema watu wanataka kutuua, sisi tulitoa kibabe pale, yani ni swala la penalty halina mwenyewe yani.
Mtani wako ameenda nusu finali shirikisho, unamzungumziaje?
Huyu sasa amekutana na wapiga debe kule wako hoi, akawapiga zake mbili. Ndio maana alipokuja akakaza hapa Bonga shida kuwafunga. Angekuwa wale jamaa anajiamini, akitakuwa awapiga kama goli tatu.
Kwenye ligi kuu vipi, unabeba ubingwa?
Sisi hapa tushapoteza hapo kwenye hakuna huko, hakuna chetu.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa John Bomboka Kikongwe.
Unatabasamu sana na timu yako ya Yanga. Nini siri ya tabasamu lako na kitu gani kinakufurahisha kwenye timu yako ya Yanga kwa sasa?
Cha kwanza tuna viongozi wa mpira, sio viongozi wa Facebook. Tuna viongozi wa mpira. Sio viongozi wa mitandaoni. Pale tuna engineer rais, tuna JSM mfadhili ambaye hajitapi, tuna timu kikosi bora ambacho hakijawahi kutokea.
Nakumbuka mwaka jana mwanzoni, kitu kama mwanzoni hivi, kama sio mwaka juzi. Mwaka jana mwanzoni ulizungumza, tulikuoje kuhusiana na timu yako ya Yanga na Simba. Ukasema Simba hawezi kuchukua ubingwa kwa sababu Haji Manara ameenda Yanga. Haji Manara ndo alikuwa anawapa ubingwa Simba, na kweli msimu ulioisha mwaka jana Yanga ikachukua ubingwa. Vipi sasa ile kauli Haji Manara yupo na sasa mnaenda kuchukua tena, kwa sababu mtani wako ameshatupa taulo. Anasema ubingwa wao wa ligi kuu hapana. Vipi hii kauli unaizungumzaje? Bado ipo kwamba Haji Manara ndo anasababisha Yanga ipate ubingwa?
Amna Manara na mchango wake. Kwanza Manara alikuwa ameenda Simba kutafuta kama uraji tu. Yule ni mtoto wetu, babake amecheza Yanga, Manara ametunzwa na Yanga, Manara amesomeshwa na Yanga. Ni mtoto akarudi nyumbani. Na maana anaipa fadhila. Na maana kuhusu ubingwa tunachukua mara bado mechi moja, tuchukue mara ya 29. Hili jambo ni endelevu. Ni endelevu, sio kwamba eti tumekomea hapo. Wenzetu wajipange. Kuna timu na watu wana umri wa kwenda tasafu. Inabidi wawatoe. Wakisha watoa wale wa tasafu walete wengine. Itakuwa mpera mpera mchanganyiko. Ina maana kujitafuta sio leo au kesho. Ina maana Yanga bado tunapepea. Na hili kombe mimi nakwambia shirikisho tunachukua na linafikia Ikulu kwa Mama Samia au bungeni.
Shirikisho mnabeba.
Shirikisho tunabeba. Ndugu yangu pale kwa Mkapa tarehe 10 hatoki mtu pale. Mechi tunamaliza pale.
Kwa watoto wa Madiba unawaambia mnawafunga.
Yaani wale wamesha yakanyaga pale. Wenzetu wakikanyaga Tanzania wamekwisha. Tarehe 10 wale tunamaliza mechi pale. Tukienda kwao tunacheza kama tulivyocheza. Ukiwa na kipato hauwezi kulingana na ambaye hana. Tunacheza, tunaenda kwao tutawaheshimu, ila wakifika kwa Mkapa watapakatwa vizuri. Tukienda kwao sio kwamba tunaenda kulinda finali, tutakuwa tumeshafika. Mtani, haya ni maneno ya kujifariji. Kwanza Azam hawezi akamwachia. Azam hana anachopigania msimu huu. Na yeye mtani wangu alikuwa bingwa wa kombe la Mapinduzi huko wa Mlandege, sijui Mlandege huko ameshamnyang'anya. Ina maana msimu kombe lake yeye ni kuifunga Yanga. Ameshafunga Yanga, ameshapata kombe lake. FA hii Azam Confederation atusamee. Tunachukua makombe matatu msimu huu. Tunachukua ligi, tunachukua Azam Cup, tunachukua na shirikisho.
Shirikisho.
Shirikisho. Tuna Mayele pale Mwamba. Tuna mchezaji chipukizi. Tuna mchezaji chipukizi. Mchezaji bora chipukizi. Mzize ana goli 5. Amepandishwa juzi juzi tu. Ila wao wana mtu anaitwa sijui Boko, sijui nini, sijui labda aende star.
Mtu anaitwa Baleke pale.
Baleke kweli ni mchezaji mzuri, ni mchezaji mzuri, anajituma. Mimi mwenyewe respect kwa Baleke.
Neno moja kwa wanayanga.
Wana Yanga tukae tutulie. Tuna viongozi wa mpira, tuna timu bora na tunaweza tukaamua lolote kwa ligi, kwa kombe lolote tunayoshiriki.
Sasa mimi nikushukuru. Ngoja nimalize na mshabiki wa Simba. Vipi?
Safi.
Umeona tambo za mtani wako hapo?
Huyu wacha atambe tu, sisi tushafanya kibao sana hii.
Mmekubali ligi kuu, mjipange msimu unaokuja.
Tushafeli hapa, tunajipanga msimu ujao.
Malengo ya Simba, malengo yenu yalikuwa kufika nusu finali shirikisho ama klabu bingwa, lakini mmefeli.
Sasa kuanza na kukosea blaza, hiyo tena sio la kulalamika sana. Kwa hiyo unaweza ukajipanga tena ukafika hatua unaoitaka wewe.
Msimu unaokuja nini kifanyike kwa timu yako, kwa viongozi unatamani nini wakifanye ili timu yako iwe bora zaidi?
Sasa yani msimu ujao nitakiwa ni viongozi waangalie yale mapungufu ya timu, watoe wale wachezaji ambao wamechoka choka, ingize vyuma vipya ili tuende kwa kwenye ubora wetu kama kipindi cha Miquissone, kina Chama, kina Bwali alikuwa anapiga mwingi, huyu mtani alikuwa anampiga 4 tu za kufikia. Yeye tayari huyu hapa tayari kikosi chake bora je kunifunga mimi 4, lakini huyu nimeshampiga 4. Hey.
Mimi nikushukuru sana bana, ni watani wa jadi. Unajua huwa hawamalizagi Simba na Yanga wakikutana ni maneno ya hapa na pale. Kwa hiyo mwisho wa siku mmepata kuwasikia hapo. Shabiki wa Simba amezungumza na shabiki wa Yanga amezungumza. Lakini Yanga wakijinasibu wanaenda kuchukua kombe la shirikisho ambao ni linakutanisha timu nyingi za Afrika. Kwa hiyo sasa hivi Yanga ipo nusu finali na tarehe 10 wanaenda kukipiga pale katika uwanja wa Mkapa. Na wenyewe wanasema kwa Mkapa hatoki mtu. Ulikuwa nami Mwafrika, nyuma ya kamera ipo Uncle G.